Nakwambia mpaka tukifika hatua tunataka kuingia makundi, mama ataahirisha kutoa hela. Mpaka tukifika hatua makundi, mama ataahirisha kutoa hela. Maana mpaka sasa hivi chuma tano, maana milioni ngapi? 25. Ukijumlisha na 20, 45.
45.
Bado hatujacheza mechi inayofuata. Sawa? Mama ataahirisha hela.
Nasoro, kocha Miguel Gamondi ameulizwa kabla ya mchezo kuwa kila timu huwa ina kikosi chake cha ushindi, na kwa Young Africans yeye amedai kuwa nadharia hiyo haipo kwa kikosi cha Young Africans. Kwa kikosi kilichoanza, umepata taswira ya kikosi cha ushindi cha Young Africans ni kipi?
Kikosi cha Yanga mimi namuunga Gamondi kwa sababu kikosi cha ushindi Yanga hakuna. Timu yoyote inayoanza inaanza kushinda. Kwa sababu zamani ilikuwa kama hivi, watu wakianza, si tunalalamika ingie fulani ingie fulani. Sawa? Leo mnaona kikosi kimeanza hapo. Kimeenda mapumziko kinaongoza. Hawa wamekuja wameingia wametia chuma nne. Kwa hiyo timu ya Yanga inacheza yoyote, Yanga haina first 11.
Clement Mzize amezungumzwa na kuimbwa, kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinamhitaji, lakini kwenye mechi ya leo tumeona nafasi kadhaa alizopata hazijaweza kuzikonveti kuwa magoli, tofauti na Prince Mpumelelo Dube. Kipi ambacho umekubaini kwenye eneo hilo moja ambalo wanahudumu wachezaji wawili tofauti?
Clement Mzize bado kijana wetu, bado tunamwamini. Mpira ulivyo, kesho unaweza kucheza, leo ukacheza vizuri, kesho ukacheza vibaya. Si ushanielewa bwana Jafet? Kwa hiyo Mzize sisi ni tunda letu, na uongozi kama unanisikia, pa kuondoka Mzize bado Yanga Afrika. Pa kuondoka Mzize bado Yanga Afrika.
Bado
Sisi tulimpoteza mtu kama Fistoni Kalala Mayele, tulipata tabu. Leo tuna Mpumelelo Dube mtoto wa mfalme, sawa, tuna Clement Mzize.
Clement Mzize.
Kwa hiyo hawa watu hawezi kutoka mtu, sisi tuna jambo letu.
Lakini pia mna Kelvin Musonda ambaye sasa hivi inaonekana kama nchecheme nchecheme sana uwanjani. Kennedy Musonda, mradi.
Kennedy Musonda hatuwezi kumlaumu kwa sababu timu imetoka mapumziko, si ushanielewa? Atarudi mdogo mdogo, atakaa sawa. Hakuna maswala ya kulaumiana sisi. Mwaka huu hakuna maswala ya kulaumiana. Sisi wazee tuliambiwa. Ila sisi tunaonesha uzee wetu. Na watu wanaongoza ligi, Yanga bado haijacheza. Na tunaomba wapige picha. Tunaomba wapige picha kwa sababu tukisharudi, tukikaa juu, Baba Jeni bye bye.
Neema ya kwanza mlipata dhidi ya Zalan mkaifunga bao 9 kwenye aggregate. Ya pili mlipata dhidi ya Asasi mkafika robo finali bao 7-1. Nini tafsiri ya hili ambalo hii leo mmeondoka nalo hapa Chamazi? Ni wapi hasa malengo yenu yapo wana Yanga, ukiwa kama mwanachama na shabiki wa Young Africans?
Malengo yetu sisi mwaka wa kwanza wa GSM tulienda kucheza kombe la shirikisho finali. Mwaka wa pili wa GSM tulienda kucheza robo finali. Mwaka huu wa GSM sisi malengo yetu kwenda kucheza nusu finali. Mwakani malengo ya kwenda kucheza finali, na hilo linawezekana.
Kwa hiyo mwaka huu tuiweke nusu finali.
Mwaka huu lazima nusu finali tunacheza. Watu waliokuwepo sisi tunawaona. Jafet, hakuna kutuzuia sisi kukosa kucheza nusu finali mwaka huu.
Kuna timu imekwenda kushindana klabu bingwa, lakini kuna yule mwakilishi mwingine amekwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa Afrika. Una lipi la kuzungumza?
Hili Jafet niliongea mapema. Niliongea hapa hapa mechi ya Azam baada ya kumalizika. Nilisemaje Azam hawamo? Watu wengi mlinilaumu. Kwa nini? Kwa nini? Nikamwambia Azam hapa kabebwa, goli lile kapewa. Sawa? Leo inaonekana mpaka saizi Azam kachukua chuma mbili. Azam hayupo.
Kondo ni agieni hiyo.
Azam tena nimekurudia tena, Azam hayupo.
Aliyoibeba Tanzania klabu bingwa barani Afrika tabaki kwa Young Africans.
Kama alivyobeba shirikisho kufika fainali na ataibeba tena timu ya Tanzania. Maana mtu alikuwa anabeba beba anaishaga robo fainali. Na waambie wa Tanzania, Yanga Afrika, sawa, timu yao ya Tanzania ipo kwenye mikono salama, na mwaka huu wataishuhudia nusu fainali inachezwa Tanzania.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Haya.